Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Shahadatan nadakhiruha liyawmin yaqumu an-nasu fihi lirabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Thumma nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi ta'ala haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, yaqulu alayhi salatu wassalam: inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu birahmatika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunastahiki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na ihsani zake kwetu na neema zake anazoendelea kutuneemesha, neema ambazo Allah mtukufu anasema: wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, kama mutazihisabu neema za Allah kwa hakika hamwezi kuzidhibiti. Katika Ramadhani iliyotangulia tulikuwamo miongoni mwetu katika darasa hili ambalo na wao walikuwa kama sisi, walitamani wafike katika Ramadhani ya mwaka huu, lakini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala haikuwaruhusu na kuwapa nafasi wao kufika katika Ramadhani ya mwaka huu. Sisi kwa mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa mara nyingine kuidiriki Ramadhani, Ramadhani ambayo ndani yake muna kheri na neema nyingi. Miongoni mwa kheri na neema hizo, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema, idha dakhala Ramadhanu, Ramadhani inapoingia, futihati abwabul jinan, milango ya pepo inakuwa imefunguliwa. Wasufidati shayatinu, na mashaitani wanafungwa, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini.
Wote wanatiwa katika minyororo, lakini wa ughliqati abwabu niran, na milango ya moto huwa inafungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa kheri zilizomo ndani ya Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala anatutangazia kuwa ndiyo shahru alladhi unzila fihi alquran, ndani ya mwezi huu ndiyo Qur'ani imeteremshwa, Qur'ani ambayo Allah anaitangaza kuwa hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Haya anayasema Mwenyezi Mungu kupitia ndani ya Qur'ani yake. Lakini ndani ya Ramadhani hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka ndani yake usiku mtukufu kabisa, usiku aliouita Lailatul Qadri, akautangaza kuwa khairum min alfi shahr. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa kuidiriki Ramadhani ya mwaka huu. Kama Ramadhani ya mwaka jana tulicheza, tukashiriki katika kombe la mbuzi, tukashiriki katika makombe ya watu wetu ambao tunawaheshimu, tukashiriki katika kucheza keram na karata, tukashiriki katika michezo ya bao kwa ajili ya kuifanya Ramadhani isiwe na makali. Mwenyezi Mungu anatuambia sio sababu aliyoileta Ramadhani kwetu. Ramadhani ameileta alafu anatuagiza wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Lazima watu ndani ya Ramadhani washindane, washindane kwenda kupata msamaha unaotoka kwa Allah mtukufu subhana. Kwa hivyo kama ikifika mwezi pili, ukimuuliza mwenzio umesoma juzuu ngapi, akikwambia alhamdulillahi nishapata 5, na wewe fanya kila linalowezekana, ikifika mwezi tatu uwe umeshapata juzuu 8. Huo ndio musabaka, watu washindane. Kama ulikuwa huswali swala za dhuha, mwezi wa Ramadhani zisikupite swala za dhuha. Kama ulikuwa huswali swala za tarawihi, mwezi wa Ramadhani swala za witri, ndani ya mwezi wa Ramadhani zisikukose swala za witri. Kama ilikuwa mkono wako umepinda haujui kutoa sadaka, ndani ya mwezi wa Ramadhani jilazimishe ukunjuke. Hata kama ulizoea kupinda, kwa kuukunjua kwa lazima mishipa inaweza ikakatika, lakini ukunjue hivyo hivyo ili na wewe mkono wako uandikwe katika Ramadhani ya mwaka huu ulitoa sadaka ya kumfutarisha Muislamu mwenzako. Tumo ndani ya Ramadhani, tumo ndani ya Ramadhani, Ramadhani ambayo mtume wetu sallallahu alayhi wasallama anatutangazia kwa maneno yaliyothibiti kwamba man sama Ramadhana, atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, akafunga kwamba anatekeleza wajibu aliyoamrishwa na Mola wake, kwamba kufunga Ramadhani ni katika sehemu ya dini yake, na akawa anatarajia kwa kutekeleza amri ya Mola wake atapata radhi za Mola wake. Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, huyo mtu atasamehewa madhambi yake yote aliyokuwa ameyafanya, lakini kwa masharti ya ile hadithi aliyoipokea Ibnu Hibban. Masharti gani hayo? Mtume anasema man sama Ramadhana, mtu ambaye atafunga Ramadhani, wa arafa hududahu, akajua mipaka ya Ramadhani, akajua haki za Ramadhani, akajua sharti za Ramadhani, akayajua yanayoharibu Ramadhani akajiepusha nayo, akajua nguzo za Ramadhani zinayoikamilisha Ramadhani. Alafu watahafadha, akajihifadhi mtu huyo ma yambaghi lahu an yatahafadha, na yale ambayo yanatakiwa kwa aliyefunga ajihifadhi nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndipo anahakikisha kwa kusema ghufira lahu ma taqaddama. Kwa hivyo sio tu kufunga, kujua haki za funga, kujua taratibu za funga, kujua umekatazwa nini ndani ya funga. Utakapofunga funga hiyo, wewe mwenyewe mfungaji utaona mabadiliko yatakayopatikana kwako, kwa sababu funga hiyo ndiyo inayozaa takwa, na takwa ishara yake ni wewe kuyaepuka aliyoyaharamisha Allah na kuwa na pupa ya kutekeleza aliyoyaamrisha Allah. Hapa utapata ishara kwamba funga niliyofunga nimefika katika vile viwango ambavyo ndiyo alama ya funga ya mtu kukubaliwa. La'allakum tattaqun. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani, darsa letu bado linaendelea, sio darsa tu la mwezi wa Ramadhani. Tulipokuwa tukiakhirisha darasa letu, tulisimama katika Suratul Anfal, tulisimama katika Suratul Anfal na tulisimama katika aya ya 46, lakini kwa fadhila ya hilo agizo la Mwenyezi Mungu alilowaagiza waumini, inabidi turudi hapo katika agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumza na waumini wake. Kauli ya Mwenyezi Mungu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa wale wanadarsa wakumbuke kwamba aya hizi tulizokuwa tukiendelea nazo zilikuwa zinatupa habari kuhusiana na vita vya Badri, vita ambavyo ni vita vya kwanza baina ya Waislamu na makafiri, na vita hivyo ndivyo vilipoupa hadhi Uislamu na Waislamu wakapata heshima kwa Waislamu 314 kuwashinda makafiri waliojiandaa kivita, waliokuwa na idadi isiyopungua 1000. Matokeo ya mwisho Waislamu wakawa wamewaua makafiri 70 na wakawateka makafiri wengine 70. Kwa hivyo tunaendelea na darsa hilo. Kumbuka kule tulikokuwa tumetokea, ili upate kuziunganisha aya uone mboni kama sijaelewa. Kauli ya Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini akiwaelekeza wanapokwenda katika mapambano na makafiri. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Hawa ni watu maalum ambao Mungu anachagua kuzungumza nao. Kwa nini anachagua kuzungumza na waumini? Anaamini kwamba waumini huwa hawana khiari wanapopewa amri na Mola wao. Wao ni sam'an wa tawa, sami'na wa ata'na. Kauli yao, tumesikia maelekezo yako Allah, na tumetii amri zako Allah, na tutazitekeleza amri zako Allah. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika msahafu huu wenye juzuu 30 Wenye aya zaidi ya 6600 na amelitumia neno hili mara 88 tu, kwa sababu waumini hawataki kurejewa rejewa sana, ni wa haraka na wepesi kufahamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio amini, enyi watu wenye sifa ya imani. Anawaelekeza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala maelekezo yake, idha laqitum fi'atan, mtakapokutana na kundi la askari wa kikafiri, mtakapokutana na jeshi la makafiri, idha laqitum fi'atan, mtakapokutana na kundi la jeshi la makafiri, fathbutu, thibitini, musiyumbe, msitetereshwe, msibabaike, iwe kwa wingi wa silaha zao au kwa usasa wa silaha zao au kwa wingi wa idadi ya majeshi yao. Nyinyi waumini msiyumbe, msiyumbe. Fathbutu, kuweni na msimamo, musitetereke. Muislamu hababaishwi na wingi wa makafiri wala hasumbuliwi na silaha za makafiri, kwa sababu waumini wana msimamo. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Waumini wanashinda si kwa sababu ya nguvu, waumini wanashinda kwa sababu ya Allah amesimama pamoja nao. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, jueni Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wanaosimama na Mwenyezi Mungu hawashindwi mahala popote. Ukiona leo Waislamu wako mbende mbende, wako rege rege, jitu linakuja kafiri linawachezea Waislamu, ni kwa sababu Waislamu wenyewe hawakukamilika katika Uislamu wao. Lakini Muislamu hayumbi. Ghulibati rumu fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Mwenyezi Mungu ndiyo anayetoa ushindi. Kwa hivyo Waislamu, mkiyakuta majeshi ya makafiri, wala msiwe na hofu na woga mkakimbia. Fathbutu, kuweni na msimamo, thibitini. Haya ni maelekezo ya Allah kwa waumini wakiwa katika viwanja vya Badri. Mungu anawapa msimamo, na huo ndio msimamo wa kila muumini anavyotakiwa awe. Hata ikilazimika kutoa uhai wako kwa ajili ya kuilinda dini yako, baki hapo hapo, bora ufe lakini uondoke na dini yako. Ashabul ukhdudi, ashabul ukhdudi, yule mfalme aliyojidai uungu, watu walipomkatalia kuwa yeye siyo Mungu baada ya kuona dalili, alichofanya ni kuchimba shimo, ndani yake akajaza moto mwingi sana, alafu yeye na waheshimiwa wenzake wakakaa pembekezoni mwa lile handaki. Amri ikatoka, yoyote anayesema mimi si Mungu na anaamini Mungu wa huyu kijana huyo anayeitwa Allah, basi aingie katika shimo humo la moto. Watu kwa namna ya imani ilivyokuwa imeiva, walikuwa wanakwenda kwa furaha kama sisi tunavyokwenda katika viwanja vya mshikamano siku ya mikutano ya mikoa mitatu ya Zanzibar. Furaha, mwenye kupanda juu ya bodi, mwenye kuning'inia katika tairi, mwenye kubeba bendera 20 kichwani kwake, furaha.
Basi na wao ashabul ukhdudi walikuwa wanaingia katika yale mahandaki yaliyojazwa moto kama wanakwenda katika sherehe fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani ilikuwa imeshathibiti katika nyoyo zao. Wakaingia wote, yule mfalme anaona ajabu. Akabaki yule mama mwenye kitoto kichanga, hata saba hakijamaliza. Mama ana huruma na mtoto wake, mtoto anatoa sauti kwa njia ya ajabu na miujiza, anamwambia mama yake, ingia, usiogope, uko katika haki. Basi kama uliwahi kuwaona watoto wanacheza yale nage na marede anavyojichana, yule mama aliruka na mwanawe kuingia katika lile shimo. Nini kilikuwa kinawasukuma hapo? Imani. Imani Waislamu, kila mtu aiangalie imani yake. Ikitokea kama hivyo, uko tayari kwenda kwa Mungu kuiacha dunia? Sio tuwasome waliopita, na sisi tunatakiwa tuige yaliyopita mazuri. Na wewe uko tayari ikitokea hivyo? Wachawi wale wa Musa, wale wa Firauni waliokuja kushindana na Musa, baada ya Musa kuangusha fimbo yake ikawa talqafu ma sanau, inapapania na kuvimeza vile walivyovitengeneza wachawi. Mungu anatusimulia faulqiya saharatu sajidin, wachawi wakainamishwa na haki kwa kumsujudia Allah subhana. Qalu, wakasema amanna birabbi Musa wa Harun, na sisi tunatangaza rasmi kurejesha kadi kwa Firauni, tunajiunga katika chama cha Musa na Harun. Firauni ameumizwa katika hadhara ambayo alitarajia apate ushindi na kumwadhibu Firauni Musa. Anasema amantum lahu kabla an adhana lakum, mnamuamini Musa kabla mimi sijatoa amri muaminini au msimuamini. La uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, wallahi nitawakata mikono na miguu, nikimkata mtu mkono wa kulia na mguu wa kushoto, nikimkata mtu mkono wa kushoto na mguu wa kulia, lakini mtatambua mimi sitawaacha bure kwa kuniumbua kiasi hichi. Nini walisema wale waumini wapya? Ndio tunapopataka imani ifike hapo. Walisema la dhaira, fanya utakavyotaka kufanya Firauni, la dhaira, hakuna matatizo. Ukitaka kutuua kidogo kidogo, ukitaka kutuua kwa mara moja, ukitaka kututia katika mafuta, la dhaira, inna ila rabbina la munqalibun, sisi kwa Mola wetu tutarejea. Tukifa kitandani tutarejea, ukituua wewe tutarejea. Lakini bora mtu arejee kwa Allah hali ya kuwa Mola wake yuko radhi naye. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana anawashajiisha waumini na kuwaamrisha, anawambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan, munapokutana na kundi la askari wa kikafiri, fathbutu, thibitini hapo, msikimbie, msiwe na hofu, msitetereshwe, fathbutu wadhkuru llaha kathira. Lakini kitakachozidi kuwapa ushujaa, kitakachozidi kuwapa mafanikio wakati huu, muwe munamtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha kathira, mtajeni Allah kwa wingi, la'allakum tuflihun. Kama munataka kufanikiwa mahala popote pale, basi mtajeni sana Allah subhanahu wa ta'ala.
Nyumba yoyote anayotajwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, nyumba hiyo inakuwa na mafanikio. Mtu yoyote anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, nyumba hiyo inakuwa na mafanikio. Na hata katika swala ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu baada ya kufaradhishwa sala ya Ijumaa akasema, idha nudiya lis-salati min yaumil jum'a fas'au ila dhikrillahi wadharul bai'a, nendeni katika dhikri ya Allah, acheni kufanya chochote kitakachowafanya msihudhurie Ijumaa. Fa idha qudiyati salatu, swala ikimalizwa, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika dunia kutafuta chochote na watoto. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lakini ili muweze kufanikiwa katika harakati za kazi zenu, maisha zenu, uongozi wenu, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Umeona Mungu ameyafunga mafanikio ya kila jambo, lazima watu wawe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa huna Mungu huwezi kupata mafanikio, hata kama mwenyewe utakuwa unajitangaza nimefanikiwa au tumefanikiwa au tumepiga hatua. Kama huishi na Mwenyezi Mungu na amri zake na makatazo yake, kama unaona umefanikiwa, hiyo ni kitu kinachoitwa istidraj. Mungu anakupururia uone kama kwamba umefanikiwa, lakini mafanikio ya mwanadamu Mungu ameyafunga katika dhikrillah. Tunakwenda pamoja eh? Usije ukamtafuta mchawi, biashara zangu hazendi, ndoa yangu haina utulivu, watoto wangu mimi ndio watukutu, nyumba yangu tukilala usiku tunatishwa. Unaishi na Mwenyezi Mungu, unaishi na Mwenyezi Mungu, biashara zako unafanya na Mwenyezi Mungu, watoto wako unawalea alivyotaka Mungu, mama watoto wako wewe unaishi naye kwa taratibu za Mungu. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kama munataka mafanikio katika nyanja zozote zile za kidunia na akhera, za kisiasa na za kawaida, mafanikio hayapatikani kama watu hawakushikamana na dhikri za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hakuna watu wasijidanganye. Kwa hivyo kule katika Suratul Jumaa anatuambia Mwenyezi Mungu, fa idha qudhiyati salatu, swala ikimalizwa, fantashiru fil ardi, sasa tawanyikeni, mmepata ruhusa. Lakini wabtaghu min fadlillah, ili mambo yaende sawa, wadhkurullaha kathiran la'allakum, mafanikio yako hapa. Katika lugha la'alla harfu taraji, kwa upande wa Mwenyezi Mungu ina maana ya uhakika. Hakika ya mafanikio ya mwanadamu yako yeye kuishi na dhikiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Haya ndiyo maelekezo ambayo Allah Subhana anawazungumza waumini. Mfasiri anatuambia hadha irshadun ila sabili nasri, maelezo haya aliyoyasema Allah ni muongozo unaotoka kwa Allah. Wanaelekezwa waumini kama wanataka washinde, kama wanataka wafanikiwe, muongozo wa kuutumia ni huu. Kwanza fathbutu, la pili wadhkurullaha kathira, kuweni na msimamo, alafu mtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhana fi mubarazati al-a'dai, katika uwanja wa kupambana na maadui. Ai idha laqitum jama'atan minal kafara Fathbutu liqitalihim, hakuna kurudi nyuma na kukimbia, thibitini mpambane nao. Wala tanhazimu, wala msishindwe. Wadhkuru llaha kathira, mtajeni. Hiyo wau lmaiya, katika nahau inaitwa wau lmaiya. Wadhkuru llaha, muwe pamoja na kumtaja Mwenyezi Mungu, yani yule Mwenyezi Mungu kama mmevaana naye vile, ndio wadhkuru llaha, ay wakunu maa dhikrillah, kuweni pamoja na dhikri ya Mwenyezi Mungu subhana, la'allakum tuflihun. Kama mnataka kufanikiwa, njia ya mafanikio ni hiyo. Sasa unaweza ukawa wewe mwenyewe mpiga bao, sio lile la kwenda kwa mganga wa kienyeji. Mambo yako yakoje? Kazi zako zinakwendaje? Maisha yako yanakwendaje? Ukiona tabu, shida, mashaka na matatizo, rudi katika aya hii ujipime, ili agizo wadhkurullaha kathira, naishi nalo. Kama unaishi nalo basi kuwa bado unatihanika, Mungu anakutihani, utaendelea kumtaja au utarudi nyuma. Lakini kama huna sifa ya kumtaja Allah, usione tabu nyumbani kwako kuhamia vibwengo. Tumefahamiana eh? Tayib. Ay akthiru min dhikrillahi bialsinatikum, kithirisheni kumtaja Mola wenu kwa ndimi zenu. Litastamtiru nasrahu, ili muteremshe nusura ya Allah kama mvua vile huwa inakuja kwa kuweka mawingu, na nusura za Allah na kheri za Allah zinateremka kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, rehma za Allah huwa zinashuka. Hili anatuelekeza mwenyewe aliyotuumba. Akthiru min dhikrillahi bialsinatikum litastamtiru nasrahu, ili mumimine nusura zake, kheri zake, wa aunahu, na msaada wake unashuka tu mahala anapotajwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watafuzu bidhafari alaihim, ili muweze kufanikiwa kwa kuwashinda makafiri. Leo makafiri wanatukalia juu, wanatudhalilisha, hatuna sauti, wanatuchezea kwa sababu tumeacha zile njia za kuwashinda makafiri na kufata msaada na nusura kutoka kwa Allah. Na wanatuambia watu wa sheria, idha fuqida shartu fuqida almashrutu. Madamu Mungu nusura zake kaziweka, tumtaje sana Mungu. Maadamu hatumtaji, nusura za Mungu hazipatikani. Sawa, ukiziona zinapatikana basi za wale wanyama, sio za binadamu mikorofi. Tayib, wa atiu llaha, agizo hilo la Mwenyezi Mungu, endeleeni kumtii Mwenyezi Mungu kwa amri zake hizi. Wa atiu llaha, tumeambiwa tukikutana na makafiri fathbutu, hiyo amri itiiwe. Sawa, tumeambiwa na Mwenyezi Mungu wadhkuru llaha kathira, hiyo amri itiiwe. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wa atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulahu, na mumtii mtume wake. Tiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fi jamii aqwalikum, maneno yenu yote yashikamane na twaa za Allah. Wa af'alikum, na matendo yenu yaonyeshe kwamba nyinyi munashikamana na amri za Allah. Sio maneno mengi mdomoni, matendo yako tofauti na maneno. Au tunangoja afe mtu, akishakufa sifa anapewa tele, Lakini nyie mlio hai, kama huyu ana sifa hizi, masha Allah, Mungu ampe kheri zake. Nyie mlio hai angalau mnajifananisha naye basi. Sijui tunafahamiana eh? Tumetakiwa sisi katika dini, udhkuru mahasina mautakum, amri ya Mtume tuyataje mazuri yale walioyafanya maiti wetu, ndiyo amri ya Bwana Mtume. Sasa kama tunayataja yale mazuri ya wale waliotangulia, sisi wenyewe nasi tujipime, ili wakati tutakapokuja kufa zile sifa za kuambiwa alisema jambo kadha, alifanya jambo kadha, ziwe sifa za kweli. Tunafahamiana eh? Jipambe na sifa njema, ili tukija mazikoni au mukija mazikoni kwangu muwe munasisema sifa za kweli. Sifa feki Mungu hatozitambua, hata kama tutampamba mtu kwa sifa nzuri sana, lakini kama hakuwa nazo, Mungu sifa hizo za uongo hazichukui. Tunafahamiana vizuri? Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi. Kwa hivyo ndiyo Allah anatuambia wa atiu Allah, al-amru yaktadhi alwujuba, amri hiyo ni lazima, sio khiari. Maadamu Mungu amekwambia lazima ufunge, usijifanye na vidonda vya tumbo feki. Atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu. Maadamu Mungu kakwambia uswali, usingojee kuswali mwezi wa Ramadhani. Atiu Allah, maadamu Mungu kakwambia mtii, uishi anavyotaka yeye Mungu na ahali wako nyumbani. Sio kwa sababu ni mke basi aishi kama mnyama au mtumwa. Mungu amekuelekeza vipi kuishi na mke? Wa atiu Allah, unao watoto wewe, Mungu kakuelekeza namna gani uwalee watoto. Lazima uwalee watoto alivyoagiza Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa atiu Allah wa rasulah. Kama kweli muwaumini, endeleeni kushikamana na taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ai fi jamii aqwalikum, maneno yenu yawe taa ya Mwenyezi Mungu. Wa af'alikum, vitendo vyenu viambatane na taa ya Mwenyezi Mungu. Anazungumza maneno haya subhanahu wa ta'ala, wala tukhalifu amrahuma, msiende kinyume na amri za Allah fi shay'in, katika chochote. Kama wewe unaswali kwa sababu Ramadhani imekuja, ikija Ramadhani unaiacha swala, hatuonani nayo kama la mjaaliwaye Ramadhani ijayo. Wewe huna taa ya Mwenyezi Mungu, wewe ni abadatu shahri Ramadhani, wewe Mungu wako ni mwezi wa Ramadhani. Na kwa maana hiyo alipokuja Mungu wako umemtii, umetekeleza amri zake. Baada ya Ramadhani kuondoka, unarejea katika vimada zako, basi wewe ni abadatu shahri Ramadhani, muabudiaji wa sanamu linaloitwa hilo shahri Ramadhani. Kwako wewe hilo litakuwa ni sanamu. Mungu hatuiwi katika Ramadhani peke yake, akaasiwa katika miezi mingine. Jihisabu, jiangalie, unaishi vipi na amri za Mola wako. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wala tukhalifu amrahuma fi shay'in wala tanaza'u. Waislamu kuweni kitu kimoja, musiwe na munazaa mukawa mwagombana kila wakati. Wala tanaza'u, ni haramu Waislamu msigombane. Mkigombana kitafuata nini? Fatafshalu, itakuwa sababu nyinyi kuwa na udhaifu, mtakuwa hamna nguvu. Kama tulivyosoma, ukija mtihani kwa maanswar tutasema hao answari hao bwana sio wetu hao, ushafahamu. Ukija kwa salafi mtihani tutasema hilo la salafi bwana, hilo sio letu. Tukisema umekwenda kwa watu wa ahlu sunna wal jamaa, Tutasema hilo linawahusu watu wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa sababu gani? Huku tumeshakatana mapande, na kwa maana hiyo tumepoteza ubora wetu, na hapo ndipo tulipofika Waislamu. Hatupendani Waislamu kwa sababu tu eti hawa wamejiita jina la salafi. Hatupendani Waislamu eti tu kwa sababu hawa wamejiita Ansaru Sunna. Hatupendani Waislamu eti tu kwa sababu hawa wameitwa Ahlul Quran. Hatupendani tu eti kwa sababu hawa labda watu wa tarika hao. Nini tarika? Nini salafi? Nini ansar? Kinachotakiwa watu kushikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo asmaun samaitumuha, hayo ni majina tu nyie mmewaita. Utajiita salafi kama hufanyi waliofanya masalafi, ndio utakuwa salafi. Na salafi wewe unayoyataka wewe tu ndio watu watakuwa katika haki, wengine yote wanayoyafanya sio haki mpaka ufatwe wewe. Huo ndio usalafi gani huo? Kwa hivyo tumegawiwa na haya na tumekubali kugawika, mpaka misikiti imegawika, mpaka maimamu wamegawika, mpaka makadhi wamegawika. Subhanallah, Mungu anatukataza kwa sababu anajua, anatuambia wala tanazau, msigombane waumini. Mtume anatuambia swallu waraa, swalini nyuma man qala la ilaha illa Allah, ya mtu yoyote anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, eleweni huyo ni Muislamu, swalini nyuma yake. Kajiita salafi, kajiita answari, kajiita kadiria, kajiita shadhilia, kajiita nakshibandia, hayo yote ni asmaun, hayo ni majina tu. Tusigombane Waislamu kwa hili. Allah mtukufu anatuongoza, wala tanazau, msigombane, fatafshalu, itakuwa sababu ya nyinyi kuwa madhaifu. Ay wala takhtalifu fima bainakum fatadhafu, mtadhofika, watajubunu, mtakuwa waoga, an liqai aduwikum, hamwezi kusimama kwa pamoja kwenda kukutana na maadui zenu, kwa sababu kila mmoja wenu anamuona mwenzake sio Muislamu. Umefahamu eh? Anamuona mwenzake sio Muislamu, anamuona mwenzake sio mkweli. Kwa hivyo hilo analikataza Allah subhana. Watadhhaba rihukum, na ikifikia hivyo nguvu zenu zitaondoka, ubora wenu Waislamu utaondoka, mtakuwa hamna nguvu, mtadhalilishwa. Tadhhaba rihukum. Na tunaweza tukakaa kujiangalia Waislamu, je, tunayo sifa kama waumini? Tuko kitu kimoja? Tunazo hizo nguvu? Tunaweza kusema Waislamu hili hatulitaki? Tunaweza? Hatuwezi. Hatuwezi Waislamu. Ni bora hata makafiri wanaweza wakasema sisi katika imani yetu au kanisa linasema kwamba sisi hatuko tayari kuwavisha wanawake kondom, hatuko tayari. Lakini Waislamu hawawi na kauli hiyo. Akitokea mmoja akasema kondom tukiziruhusu zivaliwe tunafungua mlango wa zinaa, atatafutwa shehe mwingine, akipewa mapembe ya siku moja atakwenda kutafuta aya na hadithi. Wiqau bwana, hii ni kinga bwana, kama mtu kaathirika bwana, sijui itakuwaje. Wewe uliosema vile unaonekana mbaya. Jamani, tumbo eh? Tumbo jamani linatutoa katika msimamo wa Allah. Tumbo linatutoa katika dini ya Allah. Tumbo linatutafsirisha tafsiri sio alizoagiza Allah. Tumbo kwa kuwafurahisha baadhi ya watu fulani. Fatadhhaba rihukum Watadhahaba rihukum, nguvu zenu zitaondoka. Ay tadhahaba quwwatukum wa ba'sukum wa yadkhulukumul wahanu wal khawr, na utaingia kwenu nini? Unyonge, udhaifu, mtakuwa siwo maskini. Allah anaendelea kusema wasbiru, waumini, katika kila jambo kuna mitihani yake, ili mfikie mafanikio wasbiru. Hiyo mitihani ya hapo kati lazima muivumilie. Usimuone mtu leo yuko kileleni, amepita tabu sana mpaka kufika huko kileleni. Likulli ila sha'awil ula harakatun, huwezi kufika kileleni isipokuwa kuna matatizo hapo kati. Walakin azizun ala rijali thabatu, walio wengi kuvumilia matatizo inakuwa shida. Ili upate radhi za Mwenyezi Mungu, uamke usiku kuswali, uwache usingizi, shida hiyo, sawa eh? Ili upate radhi za Mungu usiongeze sifuri. Wewe si mkurugenzi, wewe si katibu, wewe sijui nani, usiongeze sifuri. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa nafasi mtaani uwasimamie ndugu zako, usiwakatae ndugu zako kwa sababu ya taarifa mambo ya kidunia. Unayemtambua huyu mtu wa hapa, mkubali huyu ni mtu wa hapa, na Mungu atampa anayetaka kumpa. Huwezi kuzuia wewe. Kwa nini unataka upate moto usiokuwa na sababu? Sijui tunafahamiana. Wasbiru, kuweni na subra ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Sio safari nyepesi. Hata wale vijana huwa wanaimba, ukitaka upata pepo usingelala usiku, sio? Ibadu rahmani hao alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wapenzi wa Allah usiku hawalali, wanasimama kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, na kweli wanazungumza naye, na kweli wanaona raha za kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Si Mungu anatuambia fadhkuruni? Ukimtaja mtu sana na yeye anakutaja, mwisho si anataka uonane naye au uongo? Si kuna utaratibu siku hizi wa watu wajinga wajinga kutafuta mchumba katika simu. Utakuja kuambiwa tu mimi nataka mchumba, basi mnazungumza, mnapelekeana message, mnapelekeana nini, mwisho basi ninakuja Zanzibar, uko wapi? Mimi ninaishi meli 4. Utakuta mzigo umeingia jioni. Puh. Tayib, wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, ay wasbiru ala shadaidil harbi wa ahwaliha, vumilieni shida za vita na vishindo vyake, kwa kuwa inatajwa vita hapa ndio imetajwa tafsiri hiyo. Fa inna Allaha, kwani Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ma'a sabirin, yuko pamoja na watu wenye sifa ya subra, bin nasri wal auni, Mungu anawapa ushindi na kuwasaidia. Subra Hata ndani ya nyumba Waislamu, hata ndani ya nyumba mtu na mkewe Waislamu, kama mume hana subra ataoa akiacha mpaka atapata ila. Na kwa siku za nyuma huko ilikuwa mtu mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, watu wakijua kashaacha wake hao hawamuozeshi tena hapo mtaani bwana. Umefahamu eh? Lakini leo kwa sababu mtu ana mabinti 7, 8 hawana mteja, mwache naye akaonje ndoa bwana. Ushafahamu eh? Lakini mume muonjaji muonjaji zamani hapewi mke. Kwa hivyo ili uweze kuishi na mke lazima uwe na subra. Ukiwa kiongozi uwe na subra kubwa sana. Usifikirie kwa kuwa kiongozi watu wote wanakupenda, si kweli. Wengine wanasema hapa mdomoni tu tunakupenda sana, lakini hapa hayavuki hayo maneno yao, waongo wakubwa. Uwe na subra tu. Ushafahamu eh? Mtume anasema wasabaru dhiyaun, subra itakupa mwanga wapi upite, nini ufanye ikiwa una subra. Tunakwenda pamoja. Tayib, Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim batara. Allah anawaelekeza waumini, anawaelekeza waumini katika maisha yao na hali zao, wasifanane na makafiri. Makafiri wa Maka waliotoka Maka kwa njia gani? Wametoka min diyarihim batara, kwa jeuri, wariaa annasi, na kuwaonyesha watu. Leo tutakwenda kumuonyesha Muhammad aone sisi tuwa akina nani. Nyie Waislamu msifanye jambo lolote lile bataran wa riaa annasi, hapana. Waislamu wasiwe hivyo. Unakuja darasani iwe khaliswan mukhlisan, unafunga iwe khaliswan lillahi taala, unatoa sadaka iwe khaliswan lillahi taala, sio mfuko wa saruji mmoja, Deutsche Welle, BBC, Sauti ya Amerika, zote zije kutangaza eti wewe unasaidia mfuko mmoja wa saruji, kwa sababu msikiti wa meli nne kuna ukuta mmoja umeweka kreki. Wewe nini, usitubabaishe sisi kwa mfuko mmoja, sisi sio watoto wadogo bwana. Umefahamu eh? Ule wakati wa kuongopeana haupo. Kama wewe unakubali kuchukua kilo 5 alafu ukauza utu wako kwa miaka 5, eti ndio unapendwa, umeletewa kilo 5 za sukari, kilo 5 ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, unapewa kabisa zako maendeleo. Umefahamu eh? Yaani unaletewa mchele kilo 5 au unaletewa sukari kilo 5, kila mwaka umepewa sukari kilo 1. Alafu unakuja kulalamika, tangu aje huyu bwana katika jimbo letu hatujapata chochote. Hujapata chochote, wewe ulichukua fulana na kilo 5 za mchele. Si ulianza kupata wewe mwanzo? Tulalamike sisi tuliokuwa hatujachukua, au sivyo? Rushwa sio adui wa haki. Usikubali kupoteza utu wako na heshima yako kwa kilo 5 za mchele. Haramu, utakwenda kuingia motoni. Na kama alikuwa anakupenda, mboni alikuwa hajakuletea kabla ya hapo? Tumefahamiana? Sahihi. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim, nyinyi waumini musiwe kama makafiri waliotoka katika majumba yao, bataran wa riaa nnas, kwa njia ya batara, jeuri, na riaa nnasi, na kwa madhumuni ya kuwaonyesha watu. Ai la takunu kakufari Quraishin, musiwe kama makafiri wa Kikuraishi, msiwe kama makafiri wa Kikuraishi. Hina kharaju, walipotoka pale libadirin, kwa ajili ya kwenda katika vita vya Badri, utuwan wa takabura, kwa jeuri na kibri, wa talaban lilfakhari wathanai, na walifanya hivyo kwa ajili ya kutaka fahari na kusifiwa. Wal aya, hii aya Waislam, isharatun ila qauli Abi Jahali, inaashiria maneno aliyoyasema Abu Jahali. Alisema maneno gani? Wallahi la narjiu, hatutarudi. Pamoja na kwamba Abu Sufiani na msafara wake na biashara zetu zimeshakuwa salama, haturudi hata la narjiu, haturudi hata narida Badra, mpaka tufike Badra. Fanashraba fiha alkhumur, tukanywe ulevi huko. Wananhara aljuzur, tukachinje ngamia huko. Wataazifa alaina alqiyan, wakatuimbie vijakazi mimbo wakati tumelewa. Watasmaa bina alarabu, Waarabu wote wasikie kutoka kwetu. Fala yazaluna yahabunana, wasiache Waarabu kutuogopa baada ya kumkomesha Muhammadi na wafuasi wake abada. Qala Tabari, anasema Sheikhul Mufassirin Imamu Tabari, anasema nini Imamu Tabari? Fasuku makana alkhamri, wakanyoshelezwa Pale mahala walipokusudiwa wanywe ulevi, wakanyoshelezwa nini? Kuusa almanaya, wakanyoshelezwa gilasi za vifo, wakanywa umauti, wakafa. Lakini vile vile wanahati alaihimun nawaihu, wakawaombolezea juu lao waombolezaji, makana alqiyan, pale mahala ambapo ilikuwa ndio wanawake wawaimbie, badala yake wakawa wananyanyua sauti, Abu Jahali kafa, fulani kafa, fulani kafa. Sasa nyinyi waumini msifanye mambo riaa annasi wa batara, fanyeni mambo kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja eh? Tayib. Wayasudduna an sabilillahi, wayasudduna an sabilillahi, na makafiri wanawazuia watu wasiifuate, wasiipe haki yake dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayasudduna an sabilillah ay wayamnauna nnasa anidukhuli fil islami, wanawazuia watu wasiingie katika Uislamu. Kuwazuia watu kuingia katika Uislamu hakuna maana wanawambia musiingie. Katika kila zama ziko mbinu zake za kuwafanya watu wasiingie katika Uislamu. Leo mathalan waangalie Waislamu na maendeleo yao kama Waislamu, hatuzungumzi nchi. Waangalie Waislamu na maendeleo yao kama Waislamu, alafu waangalie wasiokuwa Waislamu na maendeleo yao kama sio Waislamu, alafu linganisha baina ya hizo pande mbili, sio baina samai wal ardhi. Wenzetu wana vyuo vikuu vinafika hata 10 kwa madhehebu tofauti tofauti. Sisi Waislamu hatuna chuo kikuu cha kwetu hata kimoja, zaidi ya kile tulichopewa kule Morogoro. Wakati ule mzee Mkapa yuko hai, akaitwa katika baraza la Idi. Waislamu angalau mwaka ule waliungana wakasema, sisi tunaona kama tunatengwa, hatuna chuo. Ndio tukapewa yale maghala kule yalikuwa na nini sijui yale, mpaka sasa tena alhamdulillah. Lakini kama Waislamu hatuna chuo cha Kiislamu cha kwetu. Kipo chuo cha Kiislamu cha serikali. Mimi nimesema Waislamu kama Waislamu na Wakristo kama Wakristo. Hebu tuwalinganishe hawa, kwani wao wanatuzidi nini? Akili sote tunazo, sawa? Kama kusoma hizo elimu za dunia, tunao wachumi wengi Waislamu. Kwa nini sie tunashindwa kujenga chuo kama cha Waislamu Zanzibar au kama cha Waislamu Tanzania? Tunayo haki kila mkoa katika Zanzibar hii kujenga chuo kikuu cha Waislamu. Kama tulikuwa tuna mikakati na nia na msimamo tunao, basi ilikuwa kila Muislamu achangie katika kila mwaka 10,000 tu, hatujengi chuo kikuu. Lakini nani anasimama? Nani anaumwa na Uislamu? Mpaka kisima leo ikiharibika pampu kule tukatafute wafadhili. Umefahamu eh? Ile pampu ikiharibika kule pwi, basi tena bakuli kwa wafadhili. Tumekuja vipi? Pampo yetu meli 4, pampo yetu meli 4. Subhanallah. Tayib, wayasuduna. Kwa hivyo hizi nyenzo wanazoziweka wenzetu ndio wanawazuia watu wasiende katika Uislamu, na wanauona Uislamu ni dini ya mikosi, ni dini iliyokuwa haina maendeleo. Ukienda katika shule wenzetu za msingi hazina idadi, za nasari hazina idadi, vyuo vikuu havina idadi. Ukienda katika mahospitali, sote humu tunachangia mahospitali yasiokuwa yetu. Waislamu tumeshindwa kupata hata hospitali moja ya rufaa ya Kiislamu. Sasa hizo zote ndio wayasuduna an sabilillah. Tumefahamiana?
Nabii Allahi Musa wakati anatoka Madian, alipofika pale katika Turi Sainaa, aliona ule moto wa nuru. Musa akawaambia familia yake, ningojeni hapa na kwenda pale ulipo moto. Ushafahamu? Alipofika pale penye moto, Allah tabaraka wa taala akamwambia, innani ana Allah, niliyokuita ni mimi Allah, hakuna moto hapa. Ushafahamu? Nataka unielewe hapo nimelenga nini. Innani ana Allah, mimi niliyokuita ni Allah. Fakhla'na alaika, vua viatu vyako. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Na wewe kama umekuja humu darasani, una ukurugenzi wako uweke kule nje, una ukatibu mkuu wako uweke kule nje, una utajiri wako uweke kule nje. Mungu anakwambia innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Akaendelea kumwambia Musa, wa ana ikhtartuka, nimekuteua Musa uje hapa. Na wewe jione ndio Musa amekuteua Mungu uje hapa darasani. Na kwa maana hiyo, fastamia lima yuha, tega sikio usikilize vizuri, haya ni maneno ya Mungu, sio yangu mie. Umefahamu? Ondoka, haya na maneno ya Mungu. Kama umekuja unajisikia kidogo visenti vinabakia baada ya futari, hivyo visenti vyako weka kule nje. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, umekuja katika jangwa takatifu. Hapa ni mahala patakatifu, haangaliwi mtu kwa cheo chake, haangaliwi mtu madaraka yake, haangaliwi mtu umaarufu wake. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka, kuja kwako hapa wewe amekuteua Mwenyezi Mungu. Na Mungu anakwambia fastamie, basi tega sikio kwa makini sana usikilize lima yuha, Mungu anazungumza na wewe nini. Uondoke ujue leo Mungu kanambia nini, ndio napopakusudia. Unanifahamu? Insha Allah tumalizie. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim batara wa riaa nnas wayasudduna an sabilillah, wanawazuia watu. Makafiri wana mipango ya kuwazuia watu wasiamini, wasiipende, mpaka dini hii inaonekana kama ya wachawi tu, ni dini ya majini tu basi, kila shehe mganga tu. Tayib, wallahu bima ya'maluna muhit. Lakini hao wanaowazuia watu katika dini ya Allah, Mungu amewazunguka. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima ya'maluna, kwa yote wanayoyafanya watu, muhitun, anayajua, ameyazunguka. Huna siri utakayoifanya iwe nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo fahadharuhu, ishini kwa tahadhari sana na Mwenyezi Mungu. Ay wa huwa subhanahu alimun bijamii dhalika, anayajua yote hayo, anayajua yote Mwenyezi Mungu. Wasayujazihim alaihi, na atawalipa kwa yale walioyafanya. Wa idh zayyana lahum shaitanu a'malahum, kumbuka makafiri kilichowaponza ni sheitani kuwapambia yale mabaya akayafanya yaonekane mazuri. Na hapo ndipo tunapokwama. Mtu anaweza akamwacha mkewe ndani, tena mtoto wa watu, masha Allah, yani alivyokuwa konya konya kama zamani mifenesi inavyozaa. Uliwahi kuona mfenesi unaozaa sana we? Mtoto wa watu ndani yuko konya konya, au ule unaitwa mpilipili dori, sisi kwetu kule tunaita mpilipili ule. Mpilipili ule unaozaa zamani, siku hizi hakuna. Umefahamu eh? Likizaa lile mashuke yake yananing'inia konya konya, tunasema kwetu si Rufiji lugha hiyo. Umefahamu? Anamuacha mkewe mtu nyumbani konya konya, kasheheni kila kitu. Basi wallahi anaweza akatoka huyo akenda kazini na mwanamke, ukimlinganisha na mkewe, hata kumwambia aje kufanya kazi ya kufagia ndani ya nyumba yake afanye. Umefahamu eh? Lakini kwa nini anakwenda kuzini? Zayyana lahu shaitanu amalahu, sheitani kashampambia, anamuona mzuri yule. Sijui tunafahamiana? Basi ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wa idh zayyana lahumu shaitanu, kumbuka Muhammadi, kilichowaponza makafiri ni kwamba sheitani aliwapambia a'malahum, matendo yao mabaya yakawa wanayaona mazuri. Ay wadhkuru waqta an hassana lahum shaitanu a'malahumul qabiha min ashirki wa ibadati al-asnami wa ghairiha, na mambo mengine. Wa kharajuhum liharbi rasuli, akawa wa khurujahum, akawapambia wa khurujahum, na kutoka kwao, liharbi rasuli alayhi salam, kwenda kumpiga vita bwana mtume. Waliliona jambo hilo ni zuri kwa sababu sheitani alilipamba, akawambia mko katika haki, musirudi nyuma, nyinyi mko katika haki. Ibada za wazazi wenu anakuja kuzivunjia heshima Muhammadi, anakutovokeni adabu. Wakala, alafu sheitani akawapa kauli ya kusema la ghaliba lakumul yawma minan nas, niko pamoja na nyinyi, hamtashindwa leo kuhusiana na Muhammadi na masahaba zake. Wa inni jarun lakum, mimi nakusapotini. Sheitani anawaahidi makafiri. Alikuja sheitani katika sura ya mmoja katika maswahaba, wakati huo bado hajawa Muislamu, wakamuona huyu mwenzetu kaja kutuunga mkono, akawambia nimekuja mimi, taarifa kakupa nani? Mambo ya kivita hayo, mimi nimepata taarifa bwana, na mimi nikaona nije kutoa mchango. Anawapiga kampeni Ibilisi. Tayib, akawatoa. Wakala, akasema Ibilisi, la ghaliba lakumul yawma minan nas, leo hamshindwi. Ay lan yaghlibakum Muhammadun wa ashabu wa inni jarun lakum, mimi ntawasapoti. Ay mujirun wa muinun lakum. Falamma taraatil fi'atani, majeshi mawili yalipokutana uso kwa macho, jeshi linaloongozwa na Bwana Mtume Jundur Rahmani hilo, na jeshi linaloongozwa na Abu Jahali, jeshi la sheitani hilo. Yalipokutana majeshi mawili, nakasa ala akibaihi, sheitani akageuza, wanamuona yule anakwenda zake. Bwana mkubwa, si umetusapoti wewe, mboni unatuacha mahala hapa? Sheitani anakwenda zake. Walipozidi kumlalamikia, akawambia inni bari'un minkum, na kutangazieni rasmi, kama hamjaelewa nikiondoka bila ya kusema, mimi niko mbali na nyinyi. Ibilisi kashageuza inni bari'un minkum, mimi niko mbali na nyinyi. Kwa nini uko mbali na sisi? Inni ara ma la tarauna, hapa leo kuna mambo naona mambo nyinyi hamyaoni. Anawaambia Ibilisi, kwa sababu katika vita vya Badri walishuka malaika, Ibilisi anawaona, akasema hapa leo hapa kali kibari'un minkum inni akhafu Allah rabbal alamin. Tunafahamiana eh? Huyo ndio Ibilisi. Laqad sadaqa Allahu haithu qala, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, sheitani siku zote mwanadamu anamchukua, akifika mahala anamuacha mkono. Atakuchukua wende ukazini, ukishakuzini ndio unakung'uta suruali yako tena, ndio nimeteleza jamani, ndio nishazini, ndio nimefa. Kashakuacha mkono shetani. Wakana shaitanu lilinsani khadhula. Jua limekwisha sana. Anasema mimi ninaona msioyaona, pana malaika hapa leo. Katika hadithi maruia shaitanu, Huwa fihi yauman aswara wala adhara wala ahqara. Sheitani hajapatapo kuonekana dhalili, duni, mdogo, yuko chini kuliko siku hii ya vita vya Badiri. Wala aghyadha, wala mwenye kuchukia, minhu fi yaumi Arafa, illa ma ru'ya yauma Badiri au ma uriya yauma Badiri au ma raa yauma Badiri, yale aliyoyaona siku ya Badiri, sheitani alidhalilika kama anavyodhalilika ile siku ya Arafa. Tunafahamiana? Tumalize haraka kidogo. Inni ara ma la tarauna, naona msiyoyaona. Inni akhafu Allaha, mimi ninamuogopa Mungu. Wallahu shadidul iqab, eti anawambia na Mungu mkali wa mateso, eh? Katika Suratu Nisai anasema sheitani wakati anafukuzwa peponi, anasema wala udhillannahum, hawa ntawapoteza, wala umanniyannahum, hawa ntawapa matumaini hewa, wala amurannahum, hawa ntawaamrisha ninavyotaka, fala yubatikunna adhana al-an'am, watapasua masikio ya wanyama hawa kwa imani za kishirikina. Wala amurannahum, hawa ntawapa amri na kuwaelekeza navyotaka mimi. Fala yughayyirunna khalqa Allah, maumbile ya Mungu yote watabadilisha. Leo watu wanapigania kuoana wanaume kwa wanaume, wanabadilisha khalqa Allah, si ndio bwana? Leo mtoto wa kiume kavaa hirini na cheni, eti ndio ujana wa leo huo. Wamebadilisha khalqa Allah, sawa eh? Yako mengi mengine hayasemeki. Kwa nini wamefika hapo watu? Kwa sababu Ibilisi amewapa matumaini farigha. Mungu anasema waman yattakhidhi shaitana waliya, mtu yoyote anayemfanya sheitani kuwa rafiki, waliya min duni llah, akamuacha Mwenyezi Mungu subhana, faqad khasira khusrana mubina, huyu mtu amekula hasara za waziwazi. Kwa sababu gani anakula hasara? Yaiduhum, sheitani anawapa ahadi, wayumannihim, alafu anawapa matumaini. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, ahadi za sheitani zote feki, hatekelezi ahadi sheitani. Si aje akwambie huyu mkeo ana matatizo, sasa mimi nataka nikwambie jambo moja tu, ukinifanyia mie sina matatizo. Haya, unataka nini? Mie bwana nataka, mie nampenda kwanza, nataka awe anaswali. Si anakujua wewe unadai kupenda kuswali, nataka anaswali huyu, kipindi cha swala kisimtoke, wakati ukifika tu awe anakwenda kuswali. Wewe unaweza ukaona du, shetani huyu mwema kweli kweli huyu, eh? Lakini huyu akiwa anakwenda kuswali kwa kutekeleza amri ya shetani, wewe unasema anafanya ibada mshirikina huyu, lakini wewe unakuwa hujui. Shafahamu? Mwingine anakwambia hivyo, mwingine anakwambia mimi sitaki kitu kikubwa wala sina matatizo mimi. Mie wajadi yake. Sasa kulikuwa na pete ya bibi yao, alikuwa bibi yao anavaa pete, ile pete imepotea. Sisi ile pete ilikuwa ya asili yetu ile. Kwa hivyo mimi nataka huyu umfulie tu pete ya fedha awe anavaa, asiitoe hiyo pete basi. Wewe unaliona hilo dogo, si pete tu, si urembo tu kwa mke wangu, kumbe ndo kashaweka nini? Mzimu. Wewe na yeye mke mwenyewe anaamini bila ya pete hii mie sina nini? Sina uzima. Sasa ushamtengenezea hiyo pete kwa kumfurahisha yeye, kesho kutwa anakuja kwa lugha ya Kingazija yule yule. Kwani wewe unamuona Ibilisi? Si umuoni? Anakuja yule yule kwa lugha ya Kimayote. Ushafahamu eh? Faraka kimakonde makonde, maana yake wale watu wa kule sio makonde bwana. Sasa anakuja kwa lugha hiyo, akija vipi? Mie sio huyo unaomsema, mimi mtu wa Mayote bwana. Kisiwa kile pale baina ya Ngazija na nani pale ndio nilikotokea mimi. Haya, na we vipi? Sisi tusha na mie nipatiwe changu. Haya vipi? Ninataka chano hapa. Ziletwe bia watu wanywe. Eti shetani naye anataka bia. Na tahadhari sana kuoa mtu wa kibuki, umekwisha.
Umefahamu baya? Ukioa mtu wa kibuki umekwisha. Bia atakunywa mke, watu watafanya wanayoyafanya. Ya Rabbi, tunakuomba tuwe na wake wema. Ya Rabbi, tunakuomba tuwe na watoto wema. Ya Rabbi, na sisi tufanye mababa wema. Ya Rabbi, tunakuomba tukubalie funga zetu za mwezi mzima wa Ramadhani na ibada zote za mwezi mzima wa Ramadhani, tuwafikishe kuipata Lailatul Qadri. Na insha Allah ya Rabbi, ikiondoka Ramadhani hii tuwe hatuna dhambi hata moja, kwa rehma zako ya Arhamar Rahimin, tuwe tunastahiki kuingia peponi bighairi sabiqati al'adhab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimina wal muslimat min mashariqil ardi ila magharibiha aina ma kanu birahmatika ya arhamar rahimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Inshallah, sasa tunatoa taarifa za mzunguko wa darasa zetu. Darasa zetu kwa mara hii lilizunguka likafika katika zile siku sio za hapa darasani kwetu kwa mwezi wa Ramadhani, lakini kwa sababu hii ndiyo darasa yetu ya msingi, tuliamua kuakhirisha kule kwingine ili tuje kufungua darasa yetu katika siku ya leo katika msikiti wetu. Nadhani hapo nimefahamika. Sasa baada ya hapo, kesho Jumanne na Jumatatu, Jumanne na Jumatano huwa tunakwenda ZBC. Kwa hivyo nimepigiwa simu na kule, mnajua jamani, sina mamlaka, inabidi na kwenda ZBC kesho Jumanne na Jumatano. Kesho si ndio Jumatano eh? Na kwenda kule Jumatano kwa sababu nianze ile utaratibu. Alafu Alhamisi na Ijumaa tutakuwa msikiti wa Mchangani kwa Sheikh Aliani. Sasa darasa litaanza kupangika wiki ijayo, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tutakuwepo hapa. Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Jumanne na Jumatano tutakwenda ZBC.